Yes, niko na msemaji official wa KMC Football Club Bwana Khalid Chukuchuku, na nitapiga naye story nyingi kuhusiana na soka na kuhusiana na yeye kiujumla. Kaka Chukuchuku, mambo vipi?
Mambo fresh, shwari.
Shwari kabisa, vizuri kama kawa.
Kama kawaida. Ambie mzee.
Kwanza tuanze na mchezo mnaocheza dhidi ya Mnyama. Ya, wewe mwenyewe umeita ni dabi ya KMC, dabi ya mpangaji
Mpangaji versus mwenye nyumba.
versus mwenye nyumba.
Kwa ni mchezo kati ya mpangaji na mwenye nyumba. Uzuri ni mchezo ambao mpangaji wetu si ana shida sana, analipa kodi on time. Hiyo ndio kitu ambacho tunakifurahia zaidi. Labda kesho abishe kutupa hizo kodi za alama tatu, lakini kwenye mambo mengine anaenda vizuri. Kwa hiyo tunasubiri tuone kesho mpangaji atakuja kwa staili gani, lakini sisi tunaamini kesho mpangaji kuna changamoto kubwa atakutana nazo.
Changamoto kama hivi.
Hawezi kutoka salama. Unajua watu wanachukulia poa, wanachukulia sisi kama ni timu ya kawaida, kwamba timu yote inaweza kutufunga, lakini inshallah kesho tutakuja kuonyesha Watanzania kitu gani ambacho tunacho, na tuna imani tunakwenda kuisurprise Tanzania na watu wataona namna ambavyo tunacheza.
Ndio.
Najua hautakuwa mchezo mgumu, hautakuwa mchezo mrahisi kwa sababu Simba wana timu nzuri, wana technical bench nzuri, lakini pia matamanio yao msimu huu angalau kushinda chochote, na watautumia huo mchezo kama ni miongoni mwa michezo ambayo inahitaji kuwapush kusogea juu, lakini sisi tunaamini tutakwenda kuwaonyesha kile ambacho tunacho na tutawasurprise kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Ndio. Unadhani kocha atafanya mkae nyuma mwasubiri Simba au atashindana nao mtashambuliana kwa pamoja?
Tutakwenda kucheza wa game. Sisi mchezo wetu ni kupossess. Tunapenda kucheza kupossess. Kwa hata kesho sidhani kama kuna kitu kingine ambacho tutakitambulisha. Tutakuja kucheza vile vile ambavyo tunacheza mara zote, lakini tu approaching za labda selection ya wachezaji inaweza ikawa tofauti, lakini namna ambayo tunacheza zote mara zote tunacheza vile vile. Possession football, timu inafanya build up kuanzia nyuma inasogea mpaka tunamaliza mchezo.
Sawa. Sawa sawa. Umeongelea vizuri kuhusu mchezo huo wa kesho. Sasa nataka tutoke kwenye mchezo wa kesho tukuongelee wewe Khalid Chukuchuku. Kwanza naomba kufahamu Khalid Chukuchuku ana asili ya wapi na alizaliwa maeneo gani?
Mimi asili yangu ni Pwani, sisi watu wa Pwani, Wazaramo.
Wazaramo.
Kutoka hapa kwetu hadi kutoka hapa Dar es Salaam hadi kwetu nauli 5,000. Kuna kijiji kinaitwa Masanganya.
Ndio.
Unapafahamu? Masaki, Kisarawe mbele mbele huko. Huko ndio origin yetu, lakini mimi nimezaliwa Dar es Salaam katika hospitali ya Amana.
Ndio. Sawa.
Nimepata elimu ya shule ya msingi katika shule ya Makulumla, Magomeni Mwalimu Nyerere pale. Sasa hivi inaitwa Mwalimu Nyerere.
Ndio, ndio.
Zamani ilikuwa inaitwa Makulumla.
Ndio.
Na baadaye nikachaguliwa O level Benjamin Mkapa.
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kote huko nilikuwa napiga mpira babu, nilikuwa kapteni kote kuanzia shule ya msingi O level nilikuwa kapteni. Alafu sasa nilivyokuwa sasa mtoto wa mjini, advancing nikachaguliwa Tambaza.
Tambaza hapa Ilala.
Yes. Kwa hiyo nimetoka Ilala nimeenda Ilala. O level Ilala, advance Ilala.
Ndio, ndio. Ndio, mtoto wa mjini.
Nilipofika kule nikawa kapteni wa timu ya shule.
Ndio.
Nikawa waziri wa michezo. Kwa hiyo mimi naishi kwenye football kwa sababu football ni kitu ambacho nakipenda.
Ai ai ai.
Tangu nikiwa mdogo nilikuwa natamani iza kucheza, kama sio kucheza kuwa refa, kama sio kuwa refa basi kuwa kiongozi wa mpira.
Ndio. Ndio.
Labda Mungu huwaga anampaga mtu kile ambacho anatamani kukipata. Amenipa nafasi ya kuwa kiongozi kwenye mpira.
Ndio.
Kwangu hii ni moja ya achievement kubwa sana. Kufanya kazi kwenye taasisi ya mpira for me ni mafanikio makubwa na ni moja ya ndoto zangu ambazo nilikuwa nazidream na hatimaye last year nilifanikisha na naendelea kupush vile ambavyo naweza kuhakikisha timu nakuwa kwenye maisha ya mpira na mambo mengine yaende.
Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Tu picha ya miaka 5 10 ijayo, unamwona Khalid Chukuchuku yuko wapi?
Mmoja mdau mkubwa wa mpira wa miguu Tanzania na East Africa kwa ujumla. Matamanio yangu ni kuwa kiongozi wa mpira kwenye shirikisho, bodi ya ligi, kwenye klabu yoyote. Though sasa hivi nafanya kazi na KMC kwa sababu KMC ni moja ya timu ambayo maeneo ambayo mimi nimekulia ndio maeneo ambapo KMC ipo.
Ndio.
Mimi nimekulia Magomeni, Magomeni nimesoma Makulumla, Makulumla na Magomeni ambapo iko KMC Football Club dakika 5 tu.
Dakika 5.
Kwa ni timu ya nyumbani.
Ndio.
Lakini ikitokea fursa sehemu nyingine yoyote ukitoka KMC basi mimi niko willing kwenda kufanya kazi kwa weledi kuhakikisha hiyo taasisi inakuwa na inakuwa moja ya taasisi ambazo zinafanya vizuri na watu kuitambua pia. Yeah.
Khalid Chukuchuku ameoa, ana mke na watoto?
Ila swali tusiliongelee. Ila by the way sijaoa bado.
Ndio.
Ila inshallah soon nitaoa.
Soon utaoa.
Ila watoto nao.
Okay.
Sawa sawa. Siku ya kawaida kwa Khalid Chukuchuku inakuwaje? Siku ambayo labda hakuna mechi kuanzia asubuhi mpaka jioni, ratiba yako inakuwaje?
Hakuna mechi kwenye TV,
Hakuna mechi ya KMC mnaocheza labda.
lakini mechi zingine zipo.
Lakini mechi zingine zipo.
Kama mechi zingine zipo siwezi kuacha kuangalia. Unajua unapokuwa kwenye team, wewe pia ni scout. Kwa lazima uangalie wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye vilabu vingine kwa ajili ya kuwasajili. Kwa hiyo naangalia mechi nyingi mno, sijai kumisi hata mechi moja. Nikimiss naiangalia saa 5 usiku marudio. Kwa lazima niangalie. Mimi hata championship zikitokea mechi za championship naenda kuangalia.
Hii ya Tanzania.
Yes. Kwa sababu wachezaji ndio wanatokea humo humo championship, ligi kuu ndio mnapata wachezaji ambao wanakuja kutengeneza timu yenu. Mimi nikiwa Mbeya dhidi ya Prison siku moja before kulikuwa kuna mchezo kati ya Mbuni dhidi ya Mbeya City. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kwenda pale uwanjani, wote wananishangaa, "Eh? Imekuwaje?" Nikaenda kuangalia boli na nikapata wachezaji na nimemfikishia mwalimu.
Ndio, Sokoine pale.
Yeah, yes, Sokoine. Kwa mimi ni mdau, lakini nikiwa sina ratiba kabisa ya mpira kuangalia, mimi ni good swimmer, huwaga naendaga kuogelea. Mara nyingi mimi napenda kuogelea. Kwa hiyo naendaga nakaaga, natafuta swimming ambayo kidogo iko vizuri, naogelea hadi jioni narudi zangu nyumbani kupumzika.
Okay. Chakula gani wewe unapenda kula bwana Chukuchuku?
Ah, napenda sana ugali na dagaa. Wale dagaa wa Mwanza, wale mwanangu akipikwa vizuri na ugali, mimi unanikamata. Kwanza nikipita hivi nikisikia wananukia mimi mate yananitoka. Nasema da dagaa, dagaa.
Dagaa wa Mwanza.
Ah, napenda sana dagaa.
Ndio. Ni vitu gani viwili ambavyo watu hawavifahamu kuhusu Ally Chukuchuku?
Ali Chukuchuku ni kijana mpole sana.
Wangependa wavifahamu.
Watu wengi ambao wananizunguka wanajua juu ya upole wangu, lakini kitu ambacho kijui kuhusu mimi, mimi tangia nimezaliwa mpaka nimefikia hapa sijai kwenda club. Night club sijai kwenda.
Night club.
Sijai kwenda.
Kwa nini?
Si vitu vyangu, hamna mpira kule. Kule hakuna mpira babu. Kwa hiyo napendaga kwenda maeneo ambapo yana mpira. Kwa hiyo sijai kwenda night club, lakini mimi pia sinywi pombe.
Okay. Sawa sawa. Katika mitoko ya kawaida, kwa mfano Kenny Mwambungu ama Darwish Saliboko, mchezaji gani ambaye wewe unaona kidogo ukitoka naye mtaenjoy? Captain Mwambungu au Darwish Saliboko?
Keni mnaweza mkatoka hata asiongee safari nzima. Ila Saliboko unaweza mkatoka mkaenda sehemu akaongea yeye mpaka mnafika ile eneo. Kwa hiyo ili tupige story nitaenda na Darwesh.
Ndio. Darwish Saliboko.
Yeah.
Na KMC pale mchezaji gani huwa ndo mcheshi zaidi kuliko wote?
Mcheshi kuliko wote. For now, last year tulikuwa na mtu anaitwa Jigo, alikuwa mieusho kweli kweli. Lakini this time wako washikaji wa cheshi kama mwenyewe Darwesh ni mcheshi, lakini Laim Shomari pia ni mcheshi, Lanso pia ni mcheshi, Fabian Mutombola mcheshi. Yaani hao ndio wachezaji ambao wanaweza kuongea. Mnaweza mkakaa wakawa wanapiga makelele, lakini wengi wapole wapole sana. Au kina Mambi, kina Redemptus Musa ni wachezaji ambao wakali uwanjani, ila wakiwa camp ni wapole sana.
Okay. Wapole. Okay. Kwa mfano leo kuna ofa ya sehemu ya kula bure, bwana Chukuchuku njoo bure, lakini mlete mtu mmoja uje kula naye. Utamchukua mtu nani?
Namchukua mwanangu, hata kama mieusho lakini namchukua hivyo.
Mwanao, mtoto wako? Au
Masanza, nitamchukua mwanangu Masanza. Najua mieusho lakini nitamwambia mwanangu twende huko na sehemu ya kufinya. Twende ukatuetee vitu vya Singida vikuondoke ondoke, njoo ule vitu vya Dar es Salaam. Naambia njoo chetu kale mwanangu.
Ndio.
Masanza mwanangu. Kwa hiyo mara nyingi tunapiga story. Kwa hata ikitokea na yeye moment ya anambia mwanangu kuna moment wenzetu.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwanangu sana leo.
Okay. Na ukiangalia kikosi chenu cha KMC kina wachezaji wengi vijana, lakini pia kocha anaonekana anatoa nafasi kwa kila mtu.
Timu ya MHB, kuanzia kila mtu kwenye timu ni HB.
Yeah. Ndio.
Vijana na MHB.
Ndio. Sasa katika huo utanashati MHB, mchezaji gani huwa anavaa vizuri, unamwona anatupia sana ile mikato?
Mabisho. Kwenye timu kuna mabisho wengi. Mao bisho wa kwanza.
Ibrahim hao. Sawa.
Hans Masudi bisho.
Ndio. Ndio.
Pasco Musa Mambi bisho.
Ndio.
Bisho mwingine. Bisho mwingine nani pa? Lanso bisho.
Ndio.
Yaani hao wanapenda kutupia watu hao. Hadi mpiga picha wetu yule Felix naye mtu ametupia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vijana wengi mule ni watanashati. Hata hao wengine ambao sijawataja pia ni watanashati. Uzuri waga wanaibeba ile dhana ya kwamba hii ni klabu ya mjini na sisi ni watoto wa mjini. Kwa hiyo tunatakiwa tuvae kimjini mjini.
Mjini.
Yeah.
Hivi Chukuchuku, kwa mfano mtu unamdai alafu apokei simu zako anaziangalia. Wewe akilini mwako inakuja nini na unafanyaga nini katika tukio kama hilo?
Mimi nishasamehe madeni mengi sana kaka. Mimi siwezi kudai. Usipopokea simu yangu maana yake hauko tayari kunilipa. Mimi naachana na wewe.
Ndio.
Mimi nikikwambia madeni ambayo nimewahi kuyaacha ni mengi mno, kwa sababu mimi siwezi kumsumbua mtu. Kama hayuko willing kulipa, basi naachana naye, mimi nafanya mambo mengine. Naamini hiyo hela itarudi kwenye njia nyingine.
Okay. Na hivi kwa mfano una mtu ambaye anateswa na mapenzi, una mwanao tuseme Masanza, unaona anateseka na mapenzi, unamshauri nini?
Achana na mapenzi, tafute hela. Hela ni mapenzi tosha babu. Yaani ukiwa na hela ni starehe. Kwa hiyo utafuta hela ili wewe ukae tu nyumbani uingie Instagram uone kitu kizuri umwambie wa nifanyie delivery, ile ni starehe nyingine nzuri kabisa.
Ndio.
Kwa mapenzi haya sio ya kuyapa kipaumbele sana.
Achane nayo kabisa.
Mapenzi sio kitu cha kuipa. Kama una hela, mapenzi yatakupelekesha. Kwa achana nayo, fanya vitu vingine vya msingi.
Yeah. Na mchana umeenda sehemu kula, najua chakula watu wengi wa Tanzania wanapenda kula wali au ugali. Wewe kwako una base wapi? Wali, kati ya wali na ugali?
Ugali, it's obvious, ugali, nakula sana ugali.
Ugali muda mwingi. Sawa sawa, nashukuru sana ndugu msemaji.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Nakutakia laheri kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Mnyama na michezo yote ambayo inakuja kwa ajili yenu msimu huu.
Amina, amina, inshallah. Asante sana.
Nashukuru sana.